Viunga vya CCM Kirumba tunakutana mashabiki tofauti tofauti, na hapa kama uzi unavyojieleza, hii ni Biashara United Mara. Bana, leo hii tangu nizunguke hapa CCM Kirumba, inawezekana peke yako ndiye ambaye nimekuona na uzi wa biashara.
Na
Mashabiki wamekuwa wakijificha ficha sana. Biashara kweli, lakini na biashara ipo.
Biashara kweli ipo.
Mwaka huu mlianza vizuri, mmewakilisha nchi mkapoteana kama hivyo kwa Yanga akakupasua tena kwenye uwanja wake wa nyumbani. Leo hii unamkaribisha kunako CCM Kirumba, pengine una lipi la kwenda kutushangaza leo watazamaji?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeamka salama na mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ambayo inaonyesha kwamba wachezaji wetu wana tatizo la aina yoyote kwa mujibu wa taarifa za benchi la ufundi, na tunaamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunakwenda kushinda hii mechi.
Kiburi hiko mnatoa wapi jeuri hii biashara?
Unajua Yanga si wazuri kihivyo
Kinara wa ligi kuu soka hajapoteza mchezo mpaka hivi sasa.
kweli. Unajua mpira huo wakati fulani una bahati pia, yaani kuna wakati mpira huo una bahati yaani kwa hapo alipofika ni kwa sababu wakati fulani tu wana bahati, lakini si kwamba wana ubora wa kutusumbua kwa kiwango, maana hata wao wanatujua
Yanga wanabahatisha. Yanga wanabahatisha msimu huu. Wanabahatisha, ina maana. Ina maana Yanga wanabahatisha?
na ndio maana wamefanya sarakasi zao tuchezee hapa.
Mimi nataka tuweke sawa hapo. Yanga wanabahatisha?
Wanabahatisha, kuna bahati kwenye mpira, mpira una bahati wakati fulani.
Mimi nataka wewe utueleze kikosi ambacho mpaka hivi sasa kinasifika kwa ubora, ama naweza kusema kikosi bora mpaka hivi sasa kinapatikana timu gani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Okay, sijajua kwa maana ipi, kwa maana ni ya chaguzi zinazokwenda kuhakikisha sasa watu wanaenda kuunda Taifa Stars au na maana gani? Au kikosi bora kwa maana
Kwa maana ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa timu bora inaweza ikawa ni ipi?
viwango hivi tunafanana tu. Nakwambia vinginevyo Simba wangeshinda jana. Hivi viwango tunafanana tu.
Lakini Simba kama ame drop hivi.
Sio amedrop ndio ni sawa, ndio maana nakwambia mpira wakati fulani una bahati.
Hata msemaji wake alisema hivyo kwamba
Lakini hivi viwango hawa sio kwamba tuna bahati gani.
biashara mna bahati gani sasa hivi?
Unajua tunatambua kwamba hatuko kwenye nafasi nzuri. Maana hilo lazima tukubali, na si kwamba hatuko kwenye nafasi nzuri kwa sababu ya udhaifu wa timu yetu, hapana. Hii ligi ni ngumu. Hii ligi ina ugumu wake na ina ubora fulani kwa kweli kwa mwaka huu. Kwa hiyo ina maana kila timu unayokutana nao ni kama unacheza fainali. Na ishara kwa sababu Yanga walijipanga vizuri raundi ya kwanza, sasa hata raundi ya pili bado wanakuwa na wana michezo mingi ambayo wameshinda, ndio maana unaona wako kwenye pointi 63. Lakini si kwamba biashara kwa sababu tuko katika nafasi ambayo inaonekana ni hatari kwamba tuna ubovu wa kiwango hicho. Sisi ni wazuri, isipokuwa tu ni hali.
Mnapitia kipindi gani kwa sasa?
Kinsasi tunapitia kipindi kigumu.
Hiyo unaiona nafasi ya biashara kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Tunabaki. Afe kipa, afe beki, tunabaki.
Lakini si unaona nafasi mliopo?
Inyeshe mvua, liwake jua, tunabaki. Nakwambia, nitakuachia namba yangu ya simu, utanipigia ligi kisha.
Bwana huyu tutatafutana huyu.
Tutafutane.
Ananitambia hapa kwamba biashara itabaki na tunajua biashara ipo kwenye nafasi nzuri.
Ni sawa.
Kubaki huko kwa biashara mipango imekaaje sasa kuanzia mchezo huu wa leo?
Mpaka sasa ndio maana nimekwambia benchi la ufundi wamesema kikosi kiko sawa, wachezaji wana hari na alama tatu zipo.
Alama tatu zipo.
Tutaushangaza ulimwengu.
Kwamba Yanga anapasuka leo.
Si hawajafungwa, tunampasua.
CCM Kirumba hii.
Utajua kwani tuko wapi hapo? Si uwanja uchezi, wanacheza watu. Insachi tukisema kwamba wana wachezaji wa kawaida wakati fulani tunaweza tusiwatendee haki sana, kwa sababu wana wachezaji wengi wa kimataifa, wana wachezaji takriban kama 12 na sisi tuna wachezaji kama 7. Kwa hiyo si haba watu 7 kwenye benchi la ufundi kutoka nje ya nchi si jambo la kubeza. Ndio maana nasema wakati fulani matokeo huwa yanakuwa na bahati, maana kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Hali haijawa nzuri, lakini tunaamini hawa wanaweza wakawa sehemu ya kutuondoa kwenye nafasi tuliyopo kwenda nafasi ya juu.
Na wewe umeizidi nini Yanga?
Tuizidi kwa maana hivi.
Hapo umetuelezea ulicho Yanga walichokuzidi na pengine biashara imezidi nini Yanga.
Sasa mechi ya leo unajua tunakwenda kucheza na Yanga tukijua kwamba aidha tuna hali ngumu au tunaenda kujipeleka kwenye wepesi. Na moja ya vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi, tunavyovipigania sasa hivi ni kuhakikisha kwamba timu inabaki. Sasa timu haiwezi ikabaki kama ushindi.
Yaani sisi hatuwazi draw. Yaani kuna matokeo mawili tunataka yatupatie shida kidogo, weza draw ama kufungwa. Sasa hivi tunawaza sana kushinda. Sasa ni nani tunakutana naye, ana ubora gani, ili hatutaki kujua. Maana vinginevyo ukianza kujua huyu ana ubora gani na nini itatupa shida.
Mnataka kujua ni kwamba kushinda draw.
Sisi Kushinda.
Bwana, mimi naomba nikutafute baada ya mchezo.
Sawa.
Naomba nikutafute.
Nashukuru.
Atatueleza hii jeuri alionayo hivi sasa anaipatia wapi?
Sawa. Na ninakuhakikishia nitakuwa mwisho kutoka uwanjani. Kwa hiyo usinitafute yani. Yaani mimi nitakuwepo tu.
Bwana, tutaonana naye tena mara baada ya kumalizia kwa mchezo leo hii.
Asante.
Kiongozi, nikutakie maandalizi mema.
Nawe pia. Kazi njema.
Shukrani.
Inshallah.